Ndio utaendelea. Kuna watu lazima wachane na wao, ndio utafanikiwa. Kuna watu lazima usisikize habari zao. Kuna watu lazima uwakomeshe na mapema kwamba ajenda zenu sitaki. Kuna watu lazima uwaambie kabisa, msinisongee. Haleluya! Maana ukikubali kutembea na wao, si ajabu wakakuibia tena, wakakuibia, maana ulikubali kutembea naye na akakuibia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye safari ya maisha lazima kundi la shetani wachane nalo. Kwenye safari ya maisha lazima kundi la umbea uachane nalo, na kama wewe ni mmoja wao, wacha hiyo roho ni ya shetani. Praise the Living. Kile kitu kikubwa mtu anakwambia, Bwana asifiwe. Unaona hii kazi achana nayo. Ah, ukulini? Hii biashara achana nayo. Ah, ukulini? Hii nguo usivae. Haya, na sasa utembee uchi. Unaona mambo watu wanakwambia. Sasa mtu wa aina hiyo ndio umekwamilia eti ndio rafiki yako. Hata hakujengi, anajaribu kukubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kutoka leo sitakubali kubomolewa moyo wangu na imani yangu na mawazo yangu. Asikia, turudie tena. Sema kutoka leo sitakubali kubomolewa maisha yangu, imani yangu na focusing yangu. Focusing yako unaweza ukaitengeneza vizuri namna hii, ukatengeneza focusing yako. Si unaona venye tunaipanga ikienda juu. Bwana asifiwe. Lakini usipowachana na wao, watakuja watapiga hiyo focusing, itaanguka. Sasa utaitwa maskini hohe hai, maana focusing yako imepanguliwa, wameibomoa. Kazi yako ilikuwa inapanda juu, inaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Watakuja waipige mateke. Huduma yako ilikuwa nzuri. Bwana asifiwe. Watakuja waipige mateke, na wakipiga mateke imefanya nini? Maisha yako yalikuwa mazuri, yanaenda juu, yanapangana, yanaenda juu, lakini kwa sababu umewakaribisha, umewakubali kukaa na wao na kuwasikiza. Listen to me, kuna watu wasikize na kuna watu usiwasikize, la sivyo watakuja kupiga na make sure umeanguka. Na unaweza anguka na ukaanguka kwa wokovu, unaweza anguka na ukaanguka kwa imani, unaweza anguka na ukaanguka na cha Mungu kikakutoka, ukabaki tu mama aliyeokoka lakini hana roho. Mama aliyeokoka, haleluya, anaendeanga huko siku hizi, endea huko hata upite ufike Mariakani, nenda, kwani si miguu ulipewa ya kutembea? Bwana asifiwe. Lakini tembea ukijua hauna Mungu, maana leo tunafunguka kujua kwamba oh, Mungu ako Mariakani, na hata hapa kwa kipofu bado Mungu yuko tu. Let me tell you, mimi Kenya hata nikatoka hapa kwa kipofu, nisije nikawadanganya eti oh, nimeenda na Mungu. Siwezi enda na Mungu. Mungu ni wao watu, Mungu ni wenu. Hata nikaenda Kakamega bado mtabaki na Mungu. Bwana asifiwe, bado mtabaki. That's why inaweka msingi, wachana na watu, penda Mungu ambao utabaki na yeye. Penda Mungu ambaye utabaki na yeye, hata kama mchungaji hata kuweko, hata kama mzee kanisa hata kuweko, hata kama karani hata kuweko, hata kama makanisa hata kuweko, hata kama intercessor hata kuweko, hata kama waombezi hawata kuweko, lakini katikati ya mawimbi na dhoruba ya kwako Mungu ataonekana na atakuwa hapo. Baki na Mungu, wacha kuhangaishwa na watu. Haleluya! Sasa kwa safari ya maisha kuna watu lazima wachane na wao, maana watakuangusha. Ndio utaona umefanikiwa, ndio utaona umefocus, ndio utaona umeinuliwa, ndio utaona umeenda. Mimi hapa ningesikiza watu, hata jina la upasta lingekuwa limetupiliwa mbali, lakini nibaki na Mungu nikasema, hata kwa kipofu akikosa kuniita pasta, hata Mombasa akikosa kuniita pasta, Hata watu wakikosa kuniita pasta, lakini Facebook itaniita pasta, YouTube itaniita pasta, TikTok itaniita pasta, na nyumbani bado itaitwa pasta, na malaika wataniita pasta. Wacha hata hao wakose kuniita pasta, Mungu mwenyewe atanivalisha kofia yake, aniambie, okay, duniani haukuwa na watu walikukataa, lakini hapa wewe ni pasta. Zakayo alikataliwa, kaambia wewe Zakayo ni mtoza ushuru sana, wewe hauna maana, hufai kukaa na Yesu, hufai kutembea na Yesu. Bwana asifiwe. Lakini walishangaa, hawakushangaa walipoona Yesu amefika kwa mkuyu, kwa ule mti, na anaambia Zakayo, wewe ambao mbaya, shuka, leo naenda kwako kukule na wewe. Na Biblia inasema vizuri kwamba Zakayo aliposhuka walitembea sasa. Hakutembea na watu. Zakayo aliposhuka, wewe alitembea na kabila gani? Hakutembea na mtu, alitembea na Yesu bamba tu bamba, mpaka kwa Zakayo, wakakaa na Zakayo. Chakula kikakuja, wakaanza kukula. Majirani na wale walikuwa pale walisema nini? Why? Kwani huyu Yesu ni kama amechanganyikiwa, ajui kwamba huyu mtu hana maana kwa hiki kijiji, huyu mtu hana maana kwa hii area. Wewe ambaye hauna maana, wewe ndio Yesu anakutaka, wewe ndio Yesu atakaa na wewe, wewe ndio Yesu ataongea na wewe, wewe ndio Yesu atakutumia, wewe ndio Yesu atakuinua. Zakayo hakupendwa kwa sababu ya kutoza ushuru kila wakati. Mtu akosi udhaifu, awe ni askofu, awe ni pasta, awe ni intercessor, awe ni nabii, akosi udhaifu. Hata wewe una udhaifu wako, kwani wewe ni mweupe kama pamba? Are you sure? Hapo kwako wewe ni mweupe eh?